Lakini hadithi nyingine ya Qabisa, mmoja katika masahaba, Qabisa bin Mukhariq, imepokewa na Muslim, hadithi muhimu. Anasema Qabisa, nilikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaenda nikamwambia, ya Rasulullah, tahammaltu hamala, nimejibebesha madeni, sasa sina cha kulipa, nadaiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aqim hatta taatina sadaqa, simama pembeni hapo, tukiletewa sadaka na watu tutakupa, zikakusaidia kwenye matatizo yako. Qala thumma qala Qabisa anasema, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Qabisa, ewe Qabisa, innal mas'ala, hakika maswala ya kuombaomba haya, la tahillu li ahadin, sio halali kwa mtu yoyote, illa thalatha, ila watu wa aina tatu. Hapa ndo tuwajue watu gani wa aina tatu. Rajulun tahammala hamala, mtu aliyojibebesha madeni, fahallat lahu almas'ala hatta yusibaha, kwake ni halali kuomba mpaka amalize lile deni ambalo anadaiwa nalo. Thumma yumsik, akishamaliza lile deni haramu kuomba tena. Sasa wanachuoni walivyotafsiri nini maana ya tahammul hamala, wakasema zama zile ilikuwa kuna mtu anaingia kufanya sulhu baina ya makabila mawili ya Kiarabu ambaye labda yamegombana, kuna mmoja kaua hivi na hivi, anaingia kufanya sulhu katika yale makabila. Sasa ile sulhu, wala sisi hatukubali bwana, tunahitaji ngamia 100 hapa. Sawa. Sasa mimi nitatoa hizo ngamia 100 lakini kwake ana ngamia 10 labda lakini anataka kufanya nini? Sulhu. Kwa hiyo wale wanakubali, khalas, mtapewa ngamia 100 na huyo hapa. Vita vimeisha. Hana ngamia, deni tayari anadaiwa. Kwa hiyo anafanya nini? Kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inni tahammaltu hamala, nimejibebesha deni. Sawa, hii ilikuwa ipo katika zama zile. Kwa hiyo watu wa aina hii ambao sio wanaomba madeni yao, wanaingia kwa nafsi zao. Mtu anakwenda anakopa hela, ananunua gari, anabadilisha, sio anafanya nini, anafanya nini, anasema huyu naye anastahili kwenda wewe umekwenda kununua gari umejitakia mwenyewe. Sawa, la kwako wewe mwenyewe, la kutembelea wewe mwenyewe. Alafu unakwenda kuomba nichangieni jamani, nadaiwa. Anataka kuchangia shekhe. Lakini huyu kaingia deni kwa sababu ya swala kubwa la msingi kwa ajili ya kusuluhisha watu ambao walikuwa wanagombana. Ndio Mtume akamwambia subiri, takuja sadaka tutakupa. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye anaruhusiwa kuomba kupita akaombaomba misikitini sijui wapi wapi ni mtu mwenye madeni ya aina hii. Sasa hii inakuja katika mifano iko mingi, sawa. Sisi tunafahamu kuna ndugu zetu mathalan wako magereza. Wallahi kuna watu kienda magereza kuna mengi, tunakaa tunazungumza na wale watu kule. Mtu kafungwa kwa sababu kakosa kulipa faini ya 350,000. Faini ya 350,000. Yuko ndani mwaka mzima anakaa mle ndani. Sasa ukizungumza na wale watu wanakuambia mkileta 350,000 mpeleke mahakamani na kibali anatolewa. Sasa wewe ukitoka kule ukaja msikitini Waislamu, ndugu zangu Waislamu, nataka tuchange hapo kuna deni fulani, au ukatoa kule ukaja sababu jamani nichangieni nimetoa hela kule, unaruhusiwa kuomba. Kwa sababu gani? Umefanya jambo la kusaidia Waislamu wenzako katika misingi kama hiyo. Hii sasa inaingia katika mifano mingi ya kijamii. Kwa hiyo mtu wa kwanza, rajulun tahammala hamala, mtu amejibebesha deni kama hilo, fahallat lahu almas'ala, kwake ni halali kuomba hata yusibaha, mpaka apate lile deni, thumma yumsik, kisha ajizuie, haruhusi kuomba kuongeza hata shilingi moja baada ya kuwa amemaliza ile deni, kwa sababu kazi imekwisha.